Yo, what's up Dar es Salaam, what's up Tanzania? Hii ni Kwaro TV kwenye Instagram, kwenye TikTok. Lakini asante kwa ambaye unafuatilia kupitia YouTube channel yetu, au sababu cha kufanya tu ni kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata update na taarifa ambazo sisi tunakuwa nakuletea. Eh bana, leo nimeweza kupiga misele pande za Mabibo, au sababu nimekuja kukutana na mwanangu ambaye big time tulishakutana kwenye session ya kwanza kabisa ya Kwaro TV. Au sababu kwenye wakati wa kitaa tulikuwa na Dogo Sajent, tulikuwa na Dogo Paten. Sasa leo niko na Dogo Paten. What's happened? Endelea kuungana na mimi kujua kitu gani ambacho leo nimekuja kupiga naye story mbili tatu Dogo Paten. Bwana, mambo vipi?
Fresh.
Ni aje?
Mungu anasaidia.
Umepoa sana ndugu yangu.
Hamna, ndo nilivyo hivyo.
Eh?
Ndo nilivyo.
Kwa nini sasa?
Basi tu.
Okay, fine. Pateni, nakumbuka last time tulikutana, tulipiga story, ulikuwa na Sergeant. Si ndio? Lakini kuna taarifa ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kuna video pia ambayo imetembea ukiwa unaimba, au sio bwana? Inaonekana kuna utofauti ambao sasa hivi unaendelea kati yako wewe na Dogo Sajent. Je, shabiki ambaye first time waliwaona mkiwa pamoja mnafanya vizuri, na last time nakumbuka niliwauliza swali kwamba kuna madogo wanaitwa Mboto Combat, si ndio? Walikuwa kwenye game, lakini this time tunaona hawapo tena kwenye game. Nikawauliza, je, mmejipangaje mkiwa kama watu ambao mnafanya kazi pamoja, si ndio? So kitu ambacho shabiki anataka kujua, what's happening ambacho kimepelekea nyinyi sasa hivi hamko pamoja kwenye kazi yenu ya muziki.
Ni shida mimi na wale sababu iliyosababisha mpaka mimi na tusiwe pamoja. Mimi nadhani ni ngoma tu kuwa hit. Yaani ngoma isingekuwa hit mpaka sasa hivi tungekuwa pamoja. Ila ngoma ilivyokuwa hit mambo yakatokea mengi, ndio mpaka leo unaona mambo yamekuwa hivi.
Makubaliano yenu ya kazi yalikuwa vipi? Kwani mmiliki wa ile ngoma alikuwa ni nani, ama idea ilikuwa ni ya nani?
Ile ngoma yote yangu unaona? Ile walivyopost nikajua kwa kuwa wanangu ngoja ni wa bless, au sio bwana? Ngoma ilivyoenda viral tulikaa nyuma nyumbani pale, nakumbuka ilikuwa Buguruni. Tulikuwa watatu, nilikuwa mimi D Square na mshikaji mmoja hivi anaitwa Paul, au sio bwana? Akaniambia bwana, wewe upo na sisi ama una management nyingine? Nikamwambia kwa kuwa watu napenda sisi tuwe pamoja, bora tuwe pamoja tufanye kitu kizuri, au sio bwana? Akaambia basi poa. Kwa hiyo ikawa vile mimi namchukulia kama meneja, au sio bwana? Mambo akaenda hivyo. Sasa meneja anashangaa mtu, tukaenda kwenye interview, waenda dukani wanamchukulia nguo mtu mmoja, afu mimi nabaki, unaona. Kwa hiyo ile ikawa ina inaniumiza kiukweli, kwa sababu tuko wawili afu kitu anafanywa mmoja, sikupenda yani hivyo yani.
So it means kwamba kulikuwa hakuna usawa baina ya wewe na Dogo Sajent. It means kwamba mmoja alikuwa anapewa kipaumbele kikubwa, anapewa priority kubwa kuliko mwingine.
Yaani mtu unatengwa mpaka unashtuka kabisa, kweli natengwa, unaona. Yaani mtu mpaka unajisikia vibaya. Zishakuja media hizi wanafanya interview, mimi niko nyuma ya kamera, mimi sifanyi interview. Au wanasema ngoma ni ya Dogo. Yaani wewe ukifuatilia watu walikuwa wanamjua kwamba hii ngoma kaimba Pate, kaimba nani? Kaimba Sergeant.
Yeah, of course.
Ni kwa sababu wenyewe jinsi alivyokuwa anatu introduce kwa watu. Kwa hiyo na watu wakazoea vile vile.
Kwa hiyo it means mlikuwa mnafanya kazi pasina kuwa na mikataba.
Yeah. Tulikuwa tuna mkataba wote.
Na mtu ambaye alikuwa yuko nyuma yenu anawasimamieni nyinyi kati ya Sergeant na Pateni, ni mtu gani ambaye alikuwa yuko nyuma yenu ambaye alikuwa ndo anasimamia kila kitu?
Anayejulikana ni mmoja ambaye anafahamika kwa jina la D Square, ila watu ambao wanasimamia ile kundi aisee wapo wengi, sio chini ya 5 au 6. Kwa hiyo kila mtu ana mawazo yake. Kwa hiyo mpaka mimi wakaamua kunikataa, na hisi walishauriana mawazo ya watu 6 na akiwemo D Square saa 7. Yeah.
Lakini last time nakumbuka nafanya interview na nyinyi wawili, sawa, niliwauliza maswali nikasema mmeingia katika mziki, je, kuna utaratibu ambao mmefuata, mnajua mziki watu wanafanya vipi, mna management, vitu kama hivyo, lakini hamkuweza kuwa wazi au wewe haukuweza kuwa wazi.
Yeah, kweli. Kwa sababu pale unajua ilikuwa ni mwanzo, ngoma hata yenyewe ilivyokuwa imeenda tulikuwa bado hatuna jina hilo. Watu walikuwa wanapenda tu challenge TikTok, ngoma ilienda TikTok. Au sio bwana? Kwa hatukuweza kupata management yoyote. Ila baada ya watu kuona kuna kitu, ofa zikawa nyingi, kila mtu anataka Msanii wake. Si unajua tena mtu kishaenda viral kuna watu mbalimbali watakufuata, unachanganyikiwa. Kwa hiyo hatukuweza kuwa na management yoyote, ila dogo yeye alikuwa na management, alikuwa anasema kabisa mimi manager yangu huyu, ila mimi nilikuwa nasema mimi sina manager.
Okay, kwa D Square ni manager ama ni mwandaaji wa muziki?
D Square ni mwandaji wa muziki, huyo huyo pia ni DJ wake.
Du, noma kabisa. Kuna rumors ambazo tumezisikia na tumezipata ambazo hizo zinaendana na changamoto ambayo umekutana nayo, changamoto ambayo ya management. Kuna mtu anaitwa Hansi Mtemu, unamfahamu?
Namjua manager ya Kiseneta.
Yeye Hansi Mtemu kwako ni kama nani?
Ni kama brother tu. Yeah.
Lakini tumeona analalamika kwamba amekusainisha mikataba, yani wewe uko chini yake pia huyo mtu.
Sijawahi kusaini mkataba wote wa makubaliano ya kufanya kazi. Sijawahi.
Na Badiloso,
Sijawahi kusaini mkataba wote wa kufanya kazi na mtu.
je, una ukaribu na hawa watu wawili ambao nimekutajia, meneja Hansi Mtemu na Badiloso?
Yeah, pengine ni ukaribu. Kwa sababu mimi UBT nimeshinda sana. Kinondoni kwa Hansi Mtemi nimeshinda. Japo sio maeneo yake, japo unajua mtu ukishinda sehemu lazima mkutane, au sio bwana? Kwa hiyo ule ukaribu nadhani ndio umepelekea mpaka maneno yao kutokea.
Sasa una kitu gani ambacho umejifunza? Kwa sababu changamoto ambayo umekutana nayo unaona ni swala la management. Je, mpaka sasa hivi kuna hatua gani ambayo umeichukua ili mradi changamoto kama hii ambayo umekutana nao isije ikajitokeza tena kwenye mziki wako, kwa sababu itakuwa inakufanya inakurudisha nyuma kwenye safari yako ya mziki, na wewe malengo yako ni kufika mbali. So kitu gani ambacho umejifunza na umejipangaje kwenye hilo?
Yaani unajua mtu ukishangaa tu ananyoka hata ukiguswa na jani, au sio bwana? Lazima ushtuke. Ofa ziko nyingi na kila mtu anakuja na ofa yake. Kuna mwingine anakuja na mkataba kabisa na huu utaniumiza, au sio bwana? Kwa mimi mwenyewe sasa hivi nimetuliza akili, sio kwamba kila meneja ni meneja, au sio? Kuna mwingine meneja na yaani wewe si meneja yangu, ila watu wanajua tu kama wewe ni msanii wangu, ila haufanyi kitu chochote kuhusiana na mimi, au sio bwana? Kwa hiyo ni mimi mwenyewe sasa hivi natulia, naacha mapepe, naangalia mtu sahihi wa kuwa naye. Usiponipa mkataba tukawa tunaenda kifriend, bwana, tunaenda kwenye show kimpatikana hichi bwana, brother, hiki hapa hiki hapa. Hivyo umekuja mkataba unataka nitakupa vigezo vyangu na wewe utanipa vigezo vyako, tutafanya kazi tukikubaliana. Yeah.
Okay, sasa tuzungumzie mziki wa Dogo Paten, si ndio? Mashabiki zako watarajie kitu gani, au sababu nao kuna kitu gani ambacho umekiandaa ama kuna project gani ambayo umeiandaa? Kwa sababu nimeweza kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii na platform nyingine, nimeweza kuona kwamba D Square, no, hadi D Square, kumrazi, Dogo Sajent ana ujio wake mpya na msanii wa Bongo Flava anazungumza Kayumba. Je, kwa upande wako wewe mtu ambaye ulikuwa naye pamoja na mlikuwa mnafanya vitu vingi, tunaona pia yeye bado anaendelea kufanya vitu vikubwa zaidi. Je, kwa upande wako wewe umejipangaje kwenye hilo?
Sasa brother, ukizungumzia ngoma za wasanii wa Bongo Flava mimi ninazo nyingi yani. Yaani nikutajia makolabo ambayo nilikuwa nayo mimi ndani, huwezi kuamini. Kwa sababu mimi siamini kwamba kufanya ngoma na msanii wa Bongo Flava ni kwenda, au sio bwana? Ila ni Mungu tu akiamua kubless bwana, ngoma hii inaenda inaenda. Kwa hiyo kama kapangiwa kufanya ngoma na msanii wa Bongo Flava itaenda, mwache iende fisabilillah. Na mimi inshallah Mungu akinijalia nitaangalia upepo wangu, nitaachia kazi. Zikienda ndo hivyo, zisipoenda tutakaa ndani tutasuka jambo jingine.
So shabiki yako ambaye anakutazama sasa hivi ategemee kuna ujio hivi karibuni, ujio wa Dogo Paten?
Ngoma zipo nyingi na ngoma nyingi sana. Mimi nimeanza kurekodi kuanzia chungu cha kwanza mpaka leo hii. Yaani sikubaliki kukaa nyumbani. Kwanza mimi tangia nianze masuala haya kwa bize bize sijawahi kulala na saa 11. Saa 12.
So mashabiki wa Dogo Paten wategemee ujio mkubwa na ujio ambao utafanya kutofautisha uwezo wa Dogo Paten na Dogo Sajent, si ndio?
Ya kweli.
So kwa sasa hivi urafiki ama ukaribu na mshikaji wako uko pale pale ama ndo kila mtu sasa hivi anafanya mpango zake?
Kila mtu anafanya maisha yake. Yaani sasa hivi kila mtu anafanya maisha yake kwa sababu mara mwisho nilikutana na Small Planet pale, au sio bwana?
Mtu unamsalimia na ukalia kimya, sasa ndo nini sasa? Kwa hiyo kwa kuwa umeamua hivyo, bora tukae hivyo hivyo ili tusivunjiane mipaka yani.
Je, kwa mfano ikitokea sisi Kwaro TV tukaamua kukukutanisha na ndugu yako Dogo Sajent, tuwaweke chini muamalize haya matatizo ambayo yanaendelea, je, kwa upande wako utakuwa tayari kwenye hilo?
Wewe unahisi itakuwa sahihi?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Wewe hapo unahisi itakuwa sahihi?
Mimi naona usahihi ni nyinyi kuwa kitu kimoja, si ndio? Hata kama mmeamua kutengana kufanya kazi tofauti, lakini kwamba ile love kwamba huyu mwanangu tushafanya vitu kibao, kwa sababu you never know kuna leo na kesho. Hiyo nimeongea kwa uzuri na engo nyingine kwenye career ya muziki, kwa sababu vita ama malumbano hawezi kufanya muziki wetu kusogea ama kutoboa kwenda sehemu nyingine, kwa sababu Singeli ni muziki ambao sasa hivi unatafuta njia uende mbali zaidi. Kwa hiyo nyinyi kuwa pamoja ni kitu ambacho kitafanya muziki uzidi kuwa hivyo. So ndio maana nimekuuliza, tukiwa sisi tukiamua kuwakutanisha nyinyi wawili mkamaliza ama matatizo, je, wewe utakuwa tayari kwa upande wako?
Of course ikitokea hivyo na mwenda weka vipengele vyangu, kwa sababu siwezi nikaweka urahisi tu wenyewe bwana, unajua sasa hivi bado wadogo, kwa hiyo msigombane. Basi mimi nirudi tena kule bado nitaonekana. Blaza, nisikufiche, mimi nilikuwa sitaki kuachana na madogo, sio? Wenyewe ndo wamepiga simu kwa mshikaji ambaye alikuwa ni kama blaza yetu, au sio bwana? Bwana, sisi hatutaki kufanya kazi na Pateni. Mshikaji akasema kwa nini? Akasema sisi tumeamua hivyo tu, au sio bwana? Kwa hiyo mwende weka vipengele vyangu ambavyo na wenyewe vitakuwa ni vigumu kwao. Kwa hiyo kwa kuwa wenyewe aliamua kunikataa, bora tu hiyo hivyo hivyo. Kila mtu atafute riziki yake. Kama Mungu atupangia kutoka wote tutatoka. Kama Mungu kampangia mmoja itabaki kuwa mmoja.
Alright kabisa bana, hii ni Kwaro TV as you already know, kwenye Instagram, kwenye TikTok, pia kwenye YouTube. Mimi naitwa Mazingzong, mzee kwa Zingzong Zua. Nilikuwa maeneo ya Mabibo nikipiga story na mshikaji wangu au sio bwana Dogo Paten, mmoja wa wakali ambao wanafanya vizuri kwenye mziki wa Singeli, lakini kutokana na taarifa ambazo tulizipata ambazo zilikuwa zinaenea kwenye mitandao ya kijamii kwamba yule mshikaji wake ambao walikuwa wako pamoja wanafanya vizuri, kuna misunderstanding ambazo zimetokea. So sisi tukaona tuje maeneo haya hapa ili tujue kitu gani ambacho kinaendelea ama kitu gani ambacho kimepelekea hadi watu hao wawili wakaweza kugombana. Eh bana, this time around also bana, mimi niwaache na Dogo Paten hapa kidogo tupate mistari miwili mitatu, kwa sababu mi napenda kumsikiza Dogo Paten akiwa anaimba, kwa sababu ana vitu fulani hivi ambavyo vitakufanya wewe enjoy. Also bana, endelea kuenjoy. Hii ni Kwaro TV, Instagram, TikTok, maelekezo ya video yafuate. Alela, Dogo Paten, let's go my man.
Ngoma ilofanya tugombane inaitwa Sario, ndo ilofanya mimi na wao tukose milio, ndo ilofanya wakanikataa iti moja wakajifanya master, nguo na nunura moja mina kwa kama kicha, naimba kwa uchungu. Kuna muda napata hasira wananisema mbele za watu, ila najua Mungu wangu utanilipa. Kuna muda eti wanasemaga bila wao hapa nisingefika. Mola furaha yao waone nadhalilika, napambana usiku na mchana, nikiamini atabariki Maulana. Napambana nimsaidie mama, ili kesho yangu nami iweze kuwa njema. Yawe acha brother.
Eh bana, see you next time also bana, muda na wakati kama huu kupita Kwaro TV kwenye Instagram, kwenye TikTok, kwenye YouTube pia. Mimi ni Thomas Zingzong, mzee wa Zingzong Zua, zela maelekezo na choka kuelekeza. Alela.
Kwaro TV, taarifa na burudani.